Nasema mateso ya familia, kila familia ina mateso yake, kila familia. Kwa maana jambo moja lazima upate kujua, ile familia uliyoko sio wewe ulichagua kuwa. Na kuna watu wengine wanabeba mateso na msalaba ambao hauwahusu, lakini maadamu umejikuta kwa hiyo familia, hauna la kufanya. Ndiposa unaweza kuona pale katika Maombolezo 5:7 nasema kwamba baba zetu wametenda dhambi na wako, na sisi tumechukua maovu yao, yaani tumechukua shida zao. Yaani unajikuta umezaliwa mahali, Bwana Yesu asifiwe, Mama mganga ama mchawi, na umezaliwa hapo, ama ulevi, ama umaskini ule fofofo. Unajua kuna umaskini mwingine mpaka uweze kutafsiri, yani ni maisha yale ambayo hayana hata sura hata kidogo, lakini unakuta mtu amezaliwa pale. Kwa hivyo ninapoongea juu ya familia, nataka uwe na picha ya kwamba kila mtu ana mahali ametoka, pia kuna ngome zake, kuna changamoto zake, kuna shida zake. Sijui kama unanipata.
Amen.
Na ndiposa jana tuliweza kuongelea juu ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Jefta. Na jana nilielezea tu, lakini ningetaka tumwangalie vizuri Jefta uweze kuona kuna masaibu anayapitia katika familia Jefta yeye mwenyewe, ambayo hakutaka wala hakupanga, yalimkuta. Kuna mambo yanaweza yakakukuta unashindwa kujitoa, lakini si kwamba hata ndani ya hapo umejipata, ni kwamba Mungu hana mpango na wewe. Tuko pamoja?
Amen.
Yaani unajua Yesu alikuja ulimwenguni kupotea kilichopotea, kutafuta kilichopotea. Yesu alikuja kuturegeshea haki. Yesu alikuja kutupatia nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi historia ya kwenyu, haijalishi vile kuko, haijalishi wewe ulizaliwa ukiwa mtoto wa mganga, mtoto wa mpigaji pombe, mtoto wa kichawi ama vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu zaidi ya hicho nataka ukione katika ibada hizi, bado Mungu ana mpango mzuri na maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa leo nataka twende kitabu kile cha Waamuzi, tumuone huyu jamaa aliitwa Jefta. Huyu mtu aliyeitwa Jefta alikuwa mtu wa aina gani na ni nini yalimpata, na yeye alikuwa mtu wa maisha ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema na moja, tuanzie hapo moja. Inasema hivi: Basi huyo Jefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Sijui kama unalisikia hilo neno. Alikuwa mtoto wa nani?
Kahaba.
Yaani si jina zuri kwa Kiswahili kile chetu ambacho tunaweza kusema labda malaya ama sivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anajulikana akiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia. Aha. Na mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta Akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaraduli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakaja kupigana na Israeli. Ikatokea hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika nchi ya Tobu. Wacha tuachie hapo mstari ule wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikize vizuri. Kila familia ina changamoto zake, na changamoto zingine, kama wewe ni mmoja wa hiyo familia, utajikuta uko ndani tu ya hizo changamoto. Tunaongea kuhusu mateso ya familia. Kila familia kuna mateso yake. Kuna familia zina mateso aina mbalimbali, zingine haziolewi, zingine umasikini, zingine watu kwenda na kurudi, zingine unakuta kama ni vijana wote hawaoi na hawana shida. Kwanza ukiutaja swala la kuoa, hata kukua anaweza kukua, maana wameondolewa huo ufahamu na huo moyo hawana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaongea ya kwamba huyu Gileadi alikuwa ni baba, na Gileadi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mke wake. Basi akaenda akakutana na kahaba, kahaba akapata mimba. Alipopata mimba, alipozaa mtoto, nafikiria alimleta mtoto kwa baba yake Gileadi, kahaba akamwagia, maana yeye biashara zake lazima ziendelee. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mke wa Gileadi akamzalia Gileadi watoto. Watoto wakakuwa watu wazima. Walipokuwa watu wazima wakamgeuka nani? Jefta. Wakamwambia, wewe ni mwanamke, ni mtoto wa kahaba, mtoto wa mwanamke mwingine, hautaweza kurithi urithi wetu wa baba yetu, hautaweza. Na maandiko yanasema mambo yale yalikuwa makali. Jefta akakimbia, akaondoka, akaenda kuishi katika mahali pengine pamoja na watu ambao maandiko yanasema walikuwa mabaradhuli, yani watu wa chini, watu ambao hawakuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ninafurahishwa na Mungu, hata wakati watu wamekukataa wewe, katika macho ya Mungu, kumbe wewe bado ni mtu uliye bora sana.
Amen.
Haleluya. Si ile situation ama yale mateso mnapitia kwenye family ni kama Mungu amewalaani na kuacha, ni kwa sababu tunakosa ufahamu. Hata mwingine anauliza, mbona Mungu ameyaruhusu haya? Mpaka wengine wanauliza, sisi tulilaaniwa na nani? Unaweza tafuta maswali na majibu hupati. Bwana Yesu asifiwe. Maana Jefta hakuchagua mama yake awe wa kurandaranda, lakini alijikuta hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kimoja, hata kama Jefta alikuwa ni mwana wa kahaba, kuna kitu kimoja Jefta alishikamana nacho. Jefta alishikana na Mungu ambaye anaweza.
Amen.
Unaweza kuwa umezaliwa kwenye familia ya mateso, lakini siri lazima ujue kwamba yale mateso, Paulo anasema ni kitu gani kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Ni shida? Hapana. Mavazi? Hapana. Chakula? Hapana. Yaani Paulo aliangalia kwa mapana. Saa nyingine unaona kwamba mtu anaipungukia neema ya Mungu kwa sababu ya mapito ya maisha ya kila siku. Anaanza kuiondokea neema ya Mungu polepole kwa sababu kuna vitu haviendi sawa, kwa sababu maisha yamekuwa magumu, kwa sababu kwa kanisa hakuna mtu ananijali, kwa sababu sioni msaada ndani ya kanisa. Haleluya! Yeye haoni msaada ndani ya kanisa, maana macho yake ameweka juu ya watu walioko kanisani, wamwambie well done brother, well done sister, yani kukutia moyo, lakini amesahau kuna msaada ameuacha katika nyumba ya Mungu. Haleluya!
Wakati Jefta amefukuzwa kwao, hakuanza kwenda kulalamika na kumlani babake. Maandiko anasema aliondoka akaenda kuishi na watu mabaradhuli. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kumtafuta Mungu wake, akaendelea kutengeza njia zake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku moja pakatokezea vita. Haleluya. Wacha nikwambie, unaweza kuwa kuna hata kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Jefta sasa wamekwenda, amekaa huko na watu mabaradhuli, lakini Biblia inasema ukisoma ule mstari wa kwanza, Jefta alikuwa mtu shujaa. Jefta alikuwa mtu wa vita. Jefta hakuwa mtu wa kawaida. Hata kama mahali alizaliwa hapana heshima. Oh, haleluya. Lakini Mungu alimpatia heshima Jefta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza ukazaliwa hapana heshima, lakini vile unavyokaa na Mungu ukaanza kupata heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Usijali na situation ya kwenu. Tumezaliwa, nimekuta mama anapika chang'aa, dada yangu mdogo analewa, mwingine, yaani unakutaka nyumba zingine mpaka watoto wa shule wote wanakunywa pombe. Maana inapikwa pale. Yeye ndo anaambiwa na mama, nenda ukaonje kama imeiva. Wazee wamekuja wanataka kunywa. Mtoto ndo anaenda anachota anaonja, anasema mami bado kidogo itakata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yani wamekuzwa katika hali hiyo. Na mama anamwambia okay, pigeni pigeni round mrudi. Baadaye msichana anasema 1 hour itakuwa tayari. Na kweli wakirudi 1 hour imekata. Maana wameishi katika hali hiyo na wakazoeshwa na wakakuzwa na Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona ile kuonjaonja kila siku, basi inafika wakati hata yakikosa stimu asikira. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu ashukuriwe, maana maandiko yanatuambia hii ndio ilifanya Yesu asizaliwe kwenye nyumba ya heshima. Yesu akazaliwa kwenye jaa la ng'ombe akiwa ndiye mkuu wa wakuu. Kwa hivyo haijalishi mahali mtu amejikuta katika hiyo familia, bado unaweza kuwa suluhisho la hiyo familia. Haleluya. Unaweza kuwa suluhisho kwa hiyo jamii. Haleluya. Kila kitu kikiangalia hakijakaa vizuri. At least wewe ndio unaonekana una nafuu nafuu, lakini hiyo nafuu yako Mungu ndo anataka kuitumia. Haleluya. Sikia. Hawa watu, twende ule mstari wa 5. Sikia vile nasema. Nataka tufuatane vizuri wapendwa. Ule mstari wa 5 unasema hivi: Ikatukia hapo wana wa Amoni wakapigana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aha, haya, naendelea. Amoni wakapigana na Israeli. Wazee wa Gileadi wakaenda kumtafuta Yefte, huyo Yefte katika nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefte, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Sikia saba. Yefte akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Haleluya. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefte, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa kwetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefte akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejesha kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni. Naye Bwana, sikia, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu tena? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefte, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu na hakika yetu tutakufanya sawasawa na neno lako. 11. Ndipo Yefte akaenda pamoja na wazee Wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao, naye Yefta akanena maneno yote mbele za Bwana huko Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, haijalishi juu ya kile ambacho watu wamekiongea, haijalishi juu ya kile watu wamekutazama, kinachojalisha wewe umesimama wapi. Haleluya. Kinachojalisha wewe umesimama wapi, hicho ndio cha muhimu. Jefte hakuyumbishwa imani yake, imani ilisimama. Hata kama ametolewa kwenye urithi wa baba yake, ametolewa kwenye taifa, ametolewa, amefukuzwa, lakini maandiko yanasema Jefte akasimama katika nafasi yake. Wakati wa vita ulifika, wakaja kumtafuta Jefte. Ambia mtu watakuja kukutafuta. Sema na mtu watakuja kukutafuta. Unaweza kuwa unaonekana haufai, lakini watakuja kukutafuta. Inaweza kuwa wamekutafsiri wakakuangalia kimwili, wakasema hana hii, hana hii, haja qualify, lakini wacha nikwambie, ukishikana na Jehova watakuja kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tusiyumbishwe na hali ambazo zinakuyumbisha mpaka unaiacha imani na unaacha kile cha sawa. Jefte hakuacha Mungu, akaenda kukaa huko, lakini walipokuja wakasema hawa Waamoni hatutawapiga. Mtu anaweza akapigana nao watu ni Jefte. Wazee wa Gileadi wakaenda kwa Jefte wote. Jefte, tumekuja, kuna vita kule na Waamoni, na wewe tu ndio unaweza ukatuokoa kwa hiyo vita, tusaidie Jefte. Akasema, si nyinyi mlinifukuza katika nyumba ya baba yangu nisiwe mrithi? Sasa imekuwaje leo mmenifuata tena? Najua nikienda nikiwapiga bado mtanifukuza. Wakasema tunakuwa. Kuna watu unashangaa sana, unakutana nao wamekata tamaa, wajua mimi nilizaliwa kama mtoto wa mganga, wajua mimi kwetu, najua nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, Mungu hakuangalii vile watu wanaangalia. Kuna mtu ambaye aliitwa Gideoni. Mungu alimtokea anamwita wewe shujaa. Lakini Gideoni maisha yake na hali ambayo walikuwa wanaishi, hata hilo jina halistahili kutajwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo jina aliyotajwa shujaa hakutajwa na mwanadamu, alitajwa na Mungu ambaye anajua siku na nyakati za wanadamu. Wewe shujaa. Gideoni anamwambia Bwana, kwa nini unaniita shujaa? Mimi ndiye, sisi ndio wale maskini wakubwa katika Manase yote. Hatuna historia njema. Haleluya. Sisi hatuna historia. Sisi hata tumejificha kwenye mapango, tulisikia habari za huyo Mungu, hata baba zetu na babu zetu walituhadithia, lakini leo hatuyaoni matendo yake. Tuko hapa chini. Mungu anamwambia usiseme wewe ni shujaa, wewe ndio utaokoa Israeli na mkono wako. Wakati unajiona mama, wakati unajiona ndugu, ya kwamba wewe ni mdogo sana, wacha nikwambie, maombi Mungu hayadharau maombi ya mtu yoyote. Ile maombi unaomba, hiyo maombi ina kazi kubwa sana inafanya kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usije ukayadharau yale maombi unaomba. Hiyo maombi ina kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi, hakuna destiny ya maombi yasema haya ni mabaya ama Wakati umemimina moyo wako kwa Bwana, wewe omba na unyonge wako, omba tu na udhaifu wako. Haleluya. Biblia inasema tulipo dhaifu ndipo tulipo na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipo dhaifu ndipo tulipo na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia yeye Gideoni, wewe shujaa. Gideoni anasema mimi, sisi ndio Ile iliyo ndogo sana. Lakini Mungu anasema nimevichagua vitu vinyonge, vitu ambavyo havina heshima, ili kuviaibisha vyenye nguvu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine kwenye macho yetu kama wanadamu tuna watu tunaweza tukawategemea na kuwatrust kwa sababu ya pawa yao na nguvu yao, lakini kumbe tukayaondoa macho yetu kwa Mungu, tukaweka macho yetu juu ya hawa watu ambao kuna wakati lazima Mungu anataka umuone. Haleluya! Kani akina Gideoni walikuwa na watu mashujaa sana, lakini siku hiyo Mungu hakufuata mashujaa. Mungu alifuata mtu ambaye hata kwao kwanza hata hana matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kulivyokuwa katika maisha ya Jefta. Jefta amekaa pale, wakaja wakamwambia, wewe utakuwa kichwa kwetu, wewe utakuwa mtu mkuu kwetu, wewe utakuwa kiongozi kwetu. Jefta akasema, nikipigana vita nikimaliza hamtanigeuka. Hatutakugeuka. Wacha Mungu kati yetu na wewe awe shahidi. Kuanzia leo tutakuheshimu. Jefta anambia, lakini mimi ni mtoto wa kaba. Usiseme hivyo bwana. Hiyo mambo tumefutilia mbali. Haleluya.
Amen.
Hukuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati Mungu anataka kukuondolea aibu yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka hebu uone 20, 20, 21 na 22. Turuke tu kwa ajili ya wakati wetu, hatuwezi kusoma yote. Bwana asifiwe.
Amen.
21 na 22. Bwana Mungu wa Israeli Bwana Mungu, tuko hapo 21 eh? Bwana Mungu wa Israeli akamtia Sihoni na watu wake wote mikononi mwa Israeli, nao akawapiga. Basi Israeli wakamiliki hiyo nchi na Waamori wenye kukaa nchi hiyo, nao wakamiliki mpaka wote wa Waamori toka Arnoni hata Yaboki, toka hapo hata bara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawaletea ukombozi. Hawa watu wakamiliki miji ambao walikuwa imechukuliwa. Jefta akapigana, ikarejeshwa miji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jefta, nataka nikwambie kuna mateso mengine, hebu nisikize vizuri. Kuna mateso mengine wewe kama mtu mwenye ufunuo unaweza ukayapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yale mateso ambayo utayapata si mateso ya kukuangamiza. Unajua kuna kitu saa nyingine Mungu anaweza akaachilia hali zingine kwenye maisha yako, wewe unalalamika, kumbe hujui Mungu anataka nini. Unaona Jefta alipofukuzwa hakulalamika, yeye alienda akaishi. Maandiko yanasema akaenda kukaa na watu barabuni, akachagua watu wa kiwango chake, maana ametoka katika jumba la kitajiri, akaja akaanza maisha moja na akakaa na wale watu wa kijiji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaanzia pale. Lakini wakati anaanzia Mungu hajaacha Mungu, Mungu anatengeza hatima yake. Mahali huko kuna Mungu anatengeza hatima yako. Mahali uko leo sio kesho. Kuna mtu ambaye lazima Mungu amtenge. Mwambie jirani, pengine ni wewe umetengwa na Mungu kwa hiyo familia. Mtu anatengwa, na mtu ambaye aliyetengwa kwenye familia lazima Mungu amsaidie awe na ufahamu wa kujitambua. Usipokuwa na ufahamu, wewe unaweza ukakuruduliwa, ukakuruduka kabisa, yaani ukaburutwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka watu ambao hawajaokoka wanakuja kukutia moyo, na huyu Yesu kweli amekuweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na alafu unajua watu wale hawajagi kwako mikono mitupu. Wamekuja na sukari robo na maziwa. Yaani wanakufariji. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe unaanza kuingilia ndugu zako. Unasema kwanza wokovu bure kabisa. Shetani anafurahi Kwa maana anajua ashaondoa nguvu yako ndani yake. Lakini Biblia inanifurahisha, sikia hiyo 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, sema mengi, lakini Bwana humponya nayo yote, huhifadhi mifupa yake yote, hautavunjika hata mmoja. Mungu anakuhifadhi, wala mfupa wako hautavunjika hata mmoja. Unapoendelea kumtumainia Bwana, hakuna mfupa utavunjika hata mmoja katika jina la Yesu. Haleluya. Kumtumainia Bwana, hakuna mfupa utavunjika hata mmoja. Mateso ya mwenye haki. Sikia 22. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Hiyo imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkimbilia Mungu kuna wokovu wako. Unapomtegemea Mungu kuna wokovu wako. Usije ukafika kwenye maisha yako ya kiroho ukasema wewe ulifika. Siku ambayo umefika wewe umeondoka duniani. Haleluya. Lakini kama uko hai, hakuna siku unastahili kusema nimekinai. Hatukinai mpaka tuwe tumeondoka duniani. Hakuna siku unaweza kusema wewe umefika kiroho sasa hauna haja ya mafundisho. Huko ndio chanzo cha kufa kwako. Kwa Mungu kila siku Mungu anatoa vitu vipya. Unaweza sikia injili ni kama hujawahi sikia tena. Yatakana neno la Mungu kwako likae namna hiyo. Kila siku unalisikia likiwa jipya. Si ulisikie mpaka unalikinai, ni kama vile umekula sima na matumbo mpaka hata sasa umeakinai matumbo. Ukiona unaambia, ah, tafuteni mchunga. Mimi nasikia ananidai roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa Mungu usikinai neno.
Amen.
Neno ndio uzima wako.
Amen.
Neno ndio wokovu wako.
Amen.
Neno ndio power. Neno ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Ndiposa Yesu akasema, heri wenye njaa na kiu ya haki. Alafu maandiko anasema kutakuja njaa, si njaa ya chakula, si kiu ya maji, ni njaa ya kusikia maneno ya Mungu. Kuna wakati watu watatafuta wapi yule Pastor Msangi, ile mafundisho sasa ndio atuletee. Hawa atakuwa hayuko. Angalia sasa hivi. Ingetakana yani kumeshona watu wanapokea, lakini tunakutanika watu wachache 20, 30, lakini kungetakana kuwe na watu zaidi ya 500 wanasikia maneno yake ya kuwasaidia. Napenda sana makanisa ya huko juu ya Tanzania, wanakaa kitamaduni, yani kienyeji kienyeji. Unakuta mikutano, hasa mikutano ambapo kuna fundisho, watu wanakanyagana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huku Kenya mikutano ile ya kuuza vitambaa na fagio na sabuni na keki ndio watu wanakanyagana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Yesu anawaambia, jamani, msijitendee chakula cha mwili, chakula kinachoishi. Tendeeni kazi kile chakula kisichoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa uzima tubariki. Kesho tuingie ibada mapema. Sasa ukiangalia Biblia inasema ya kwamba walipomlilia mtumishi wa Mungu Samueli, Samueli tuombee. Samueli hakuanza tu maombi na Samueli tulilie mbele za Bwana. Kuna kitu alifanya ndio akaenda kulia. Aliandaa kwanza ibada, aliandaa kwanza madhabahu. Sadaka yoyote huitwa madhabahu, sadaka yoyote inaitwa madhabahu. Hakuna madhabahu bila sadaka, usidanganye. Hakuna. Ukisikia hapa ndo kibando wazee wanakutana, hapo ni mahali washatamka maneno. Hapa ndio tutakuwa tunakutana, hapa ndio tutakuwa tunatatua shida, hapa ndio tutakuwa tunafanya mambo yetu, hapa ndio tutakuwa tunalaani watoto wasiotutii hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Jefta akaenda kupigana na Mungu akaleta ushindi.
Sasa nilikuwa nakuletea nini? Nilikuwa nakuletea wakati wewe Mungu anakutegemea. Kwa kila familia kuna mtu Mungu amemweka kwa ajili ya kuleta ukombozi juu ya familia. Na huyu mtu anakuwa na vita vingi kama hatakuwa na ufahamu huu ambao tunaongea. Haleluya.
Amen.
Wewe umeonaga watu wangapi hapa tumekuwa tukitoa pepo unasikia? Si ndio anataka kufungua hiyo familia na alikuja na maombi yake ndio tukamshika. Sasa wanakushika vipi na wewe ndio uko fire? Hujawahi sikia hizo?
Yes.
Eh? Huyu anaharibu vitu vyetu sana. Amekuwa akiombaomba hiyo maombi yake, anataka familia yako ifunguliwe. Na sisi tumemshika. Wamekushika vipi kama wewe uko fire? Si unaendaga tu bila ufahamu.
Mm.
Hauna sacrifice ya kukutetea. Wewe ni kuanza kung'ang'ana na wachawi watu katika jina la Yesu, shetani wachawi wote na wafunga. Wanasikia moto huko kweli unaanguka. Sio ati hiyo maombi yako haifanyi, lakini wanasema tutamtega wapi? Tutampatia wapi? Hawalali. Uliza Danieli. Wakasema huyu Danieli tutampatia wapi? Tutamtafuta, yaani wanatafuta watu watakunasa. Wakatafuta Danieli, wakijaribu hivyo hawampati. Wakijaribu hivi na wacha nikwambie, shetani hakufanyi moyo, wewe ndio unakufa moyo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hakati tamaa. Mpaka mwisho wakageuza akili ya mfalme, wakamwambia mfalme, turekebishe katiba. Wakatengeza katiba. Alafu hii katiba inasema mwezi mzima mtu asiombe, ila wewe mfalme peke yako. Basi. Wakijua hapa huyu jamaa hafufunuki, tumemkamata. Na kwenda kufufunuka. Ni ule uwezo wa Mungu ndio ulisimama pamoja na yeye.
Amen.
Kuna vita hata wakipanga, na ukijua mbinu za vita lazima utashinda na utatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa kupigana tu hivi maombi makavu. Maombi makavu, maombi makavu ni mazuri, lakini lazima uwe na ufahamu. Sikia nikwambie, Paulo anasema ukikosa ufahamu utakuwa kama unapiga ngumi hewani, haulengi mahali panastahili kupigwa. Ushaona wale watu wanacheza wanapigana boxing, wacha wrestling, boxing. Boxing huwa wana mahali ambapo ukipiga ni point. Ndiposa unaona wanakaa hivi. Ukipiga uso, ukipiga tumbo. Kwa hivyo wanakaa hivi. Ukirusha hivi, kuna sehemu ukipiga mgongo hazina shida hizo. Hizo hazina point. Kuna mahali wanalenga. Sasa sisi wakati mwingine tunampiga shetani mgongo tunafikiri tumemwahi, kumbe hata hakuna point umegonga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na shabaha ya mambo na ufahamu wa kiroho ya kujua. Wacha nikwambie, kama kuna kitu waganga na wachawi wametuweza ni kuyajua, sisi tunayadharau mambo ya kiroho. Hata mimi nasema haya si yetu, haya ni watu wa kidunia, lakini yanawaathiri kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia. Haleluya. Lakini haupaswi kuogopa anapokuwa na ufahamu wa kimungu, lakini hapaswi kuogopa anapokuwa na ufahamu wa nini? Wa kiungu. Jua mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya na yote.
Amen.
Kwenye maisha 34, Zaburi 34, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia Biblia inaposema mateso ya mwenye haki huwa ni mengi. Mwenye haki ni mtu gani? Ni mtu ambaye amesimama katika nafasi. Tuko pamoja?
Amen.
34:19. Sikia vile nasema. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Msikia?
Amen.
Lakini Bwana anamponya na hayo yote. Kuna kitu kimoja kinahitaji kikutie nguvu, hata katika hayo mateso Mungu hajawahi kukuacha. Mungu hajawahi kukuondokea. Na wewe simama, utashinda.
Amen.
Sana. Hata ukiwasikia vile wanaongea na vile wanakiri, unauliza ndugu, tena umeokoka? Haleluya! Amekata tamaa. Na yeye kazi yake hataongea habari ya Mungu, anaongea habari ya watu. Watu, watu, watu. Haleluya! Ameondolewa ufahamu wake kumwona Mungu anatazama watu. Siku moja Biblia inasema wana wa Israeli walipoasi, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba uiweke juu, kila atakayeumwa akitazama nyoka atapona, asiyeitazama nyoka atakufa. Kuna watu wengine hata wakutazama nyoka walikufa, na nyoka iko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana